Naomba wanao mnaoimbisha ule wimbo mjoin hapo. Wimbo namba 158, Mwendo Gani Nyumbani.
Asante. Mkutano wote tusimame. Kwaya tuliosimama mbele tusaidiane katika kuinua sauti zetu kwa msifu.
Usihuzunike tena, mwendo hata ushike ufalme kule mwangani juu. Na tena niliuliza nchi yote ikajibu, sasa mwendo watimika milele karibu. Usihuzunike tena, ishara kuu zasonga na viumbe vyangojea sauti ya Bwana. Nikamuuliza shujaa, ndivyo kanitia moyo, shikilia mapigano, kitambo yaisha. Usihuzunike tena, kazi ifanywe kwa moyo, tumeahidiwa tunu tuishapo shinda. Sio mbali na nyumbani, fika hata njiani, latupoza roho nalo lafuta machozi. Usihuzunike tena, kitambo tutakutana, wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane hewani, wamama peke yenu, Bwana asifiwe. Wamama peke yenu, haleluya. Vijana peke yao, haleluya. Vijana peke yao, Bwana asifiwe. Wazee wote, Bwana asifiwe. Wazee wote, Bwana asifiwe. Haleluya. Tulipokuwa tunajifunza matukio ya siku za mwisho, na ndio hiyo ningependa wale ambao tulikuwa nanyi jana mnaweza kujua mahali tumetoka na kule tunaelekea, na unaweza kujua kwa hakika Yesu yuko mlangoni. Na ndio ningependa tuweze kuona matukio haya ambayo ni ya siku za mwisho ambayo yamepangana kwa pamoja. Na ndivyo rafiki yangu anaponisaidia kuendelea kupanga, Wale ambao tumekuwa nanyi mfululizo tukisoma na tukaweza kuelewa mambo ambayo hayana budi kutokea, mambo ambayo ni ya siku za mwisho, ambayo inaitwa eschatology prophecy, ambayo inakuonyesha tumetoka wapi tukienda wapi, ambayo itakufanya kuweza kujiandaa kama wewe ni msabato halisi ambayo unaelewa juu ya kurudi kwa Yesu. Ndio ningependa niweze kukutajia uweze kujua tumefika wapi kulingana na unabii, na ndipo utaweza kujua tunaelekea wapi. Maana tuna wasabato wengi tu, ni wengi kwa kikweli, lakini si wote wanaenda mbinguni. Neno la Bwana linasema katika Mathayo kwamba kuitwa tumeitwa tukiwa wengi, lakini wateule ni wachache. Basi hao wameitwa ni kina nani hao wengi? Wateule hao wachache nao ni kina nani? Ndio ningependa niweze kukutajia, maana matukio yote yanakuja kwa haraka, yanakuja kwa upesi, sio kama yale matukio ya zamani yaliyokuwa yanatokea wakati ule zamani, na tunangoja mpaka ufalme wa Babeli uanguke, ndiko ufalme wa Medo-Persia uingie, ndipo ufalme mwingine uingie. La, matukio haya ambayo tumekuwa tukisoma hapa inaitwa eschatology of prophecy as per the Adventism, matukio ya siku za mwisho kulingana na kanisa la Wasabato. Na sababu hiyo ningependa niweze tu kutaja kwa haraka. Jina lako litukuzwe Bwana, tunapolisoma neno tuongoze. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amina. Ni Ufunuo 14 fungu la 6 tulisoma kwa pamoja kwamba Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmos aliona akaonyeshwa mwaka wa 96 OD, yeye akiwa Patmos akaona malaika akiwa na injili ya milele. Tukio la kwanza. Na ajabu, injili ya milele haikuwepo huko nyuma, na hata kama ilikuweko haikueleweka mpaka 31 AD. Kwa hivyo tunaongea juu ya injili ya milele kuanzia 31 AD. Yohana akiona, aliona mwaka wa 96 AD na akaona malaika akiwa na injili ya milele. Halafu inasema injili ya milele, Paulo anasema sionei haya injili, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Halafu inasema hii injili ni uwezo wa Mungu uokoayo. Na hiyo habari njema ikiingia ndani yako, hakuna mtu mume wala mtu mke. Kwa hivyo kwa injili yenyewe haina mwanaume, haina mwanamke. Hapo bila maneno mengi na bila kusema kwa nguvu na bila masengenyo na bila madharau, hiyo peke yake kwamba haina mtu mume ama mtu mke, wote tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Wale ndugu zetu wa mama mdogo, wale ndugu zetu wa mama mdogo, hii imewatupa nje kwa sababu wanabagua wanaume na kina mama. Lakini injili ya milele inasema hakuna mtu mke ama mtu mume, hakuna mtu mume wala mke, ni injili ya milele. Ndivyo inasema kwamba katika injili ya Yohana 1:12, mbali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Hii uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu ndio niliwaambia juzi, inaitwa individual sealing, ni muhuri kwa watu wa Mungu wanaopokea injili. Halafu malaika huyo huyo, ningali niko katika malaika wa kwanza, malaika huyo huyo aliwatangazia hao wakao juu ya nchi, akasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu imekuja. Huo ni ujumbe wa malaika wa kwanza ambao uko na matukio matatu. Malaika wa kwanza, na tukio la tatu ni hukumu. Na ndivyo Petro wa kwanza 4:17 inasema, na hiyo tulisoma, ndio sababu simwambii msomaji asome. Na tulisoma nasema kwamba kwa maana wakati umefika Wa hukumu kuanza katika nyumba ya Baba, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya milele itakuwaje? Na hapa nimekaa tangu juzi na jana, kwa sababu hapa ndipo niliwaeleza juzi. Hapa unaposikia hukumu ipo, na unasikia malaika wa pili anaongea juu ya kuanguka kwa Babeli, na malaika wa tatu anaonya mtu awaye yote atakaye sujudu yule mnyama na sanamu yake, yeye atakunywa mvinyo ya ghadhabu ya Mungu isiyochanganywa na maji, na atateketezwa mbele ya malaika, mbele ya mwana kondoo na malaika watakatifu. Kwa nini? Kwa nini malaika wa pili na watatu wana mambo magumu wakati wa kwanza ako na habari njema? Sasa msomaji utatusomea 14 fungu la 8, 14 fungu la 8 Ufunuo. Na kabla hujasoma, ndio hapa niliwaeleza katika wakati huu hukumu inaendelea mbinguni. Duniani hapa mnyama ambaye tulisoma nanyi Ufunuo 13 na fungu la 16 na fungu la 8 na 13 fungu la kwanza, mnyama alionekana wa kwanza akiwa na pembe ngapi? Wale mlikuwepo, kama hukuweko usisumbuke kuongea sana, usipatwe njiani. Wale ambao tulikuwa nanyi, tumeona huyu mnyama wa Ufunuo 13, mnyama wa kwanza ako na pembe ngapi? Ako na vichwa ngapi? Ana miguu kama ya nani? Ana miguu kama ya nani? Na kinywa kama cha nani? Amekalia kiti cha nani? Ana uwezo mwingi, amepewa na nani? Na joka. Huyo ni mnyama wa kwanza. Na mnyama huyu wa kwanza ndio tukasoma 13, 15 kwamba ako na sanamu yake. Kwa hivyo ni mnyama ako na sanamu yake. Na hapa ndio kuko na mechanism ambayo ni ya ajabu, ambayo nilitaka tu nikikuelezea hii uweze kushika, kwa sababu kuna kitu nataka siku ya leo nikuongezee, kwamba huyu mnyama ako na sanamu yake, na mnyama huyu ni wa kuogofya kwa sababu yeye ako katika dunia, wameungana na dunia nzima. Lakini matukio haya hayangetokea wakati wa injili ya milele. Ni lazima dunia yote ingehubiriwa habari njema kabla huyu hajakuja kuchafua. Ni lazima watu wa Mungu wangewekwa muhuri, individual sealing, kabla hawajakuja kuchafua. Ndio sasa hukumu ikija kuingia, watu wa Mungu wawe wametayarishwa na waonywe mapema. Na ndio unasikia malaika akasema, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa yake ya hukumu imefanya nini? Tena hiyo habari njema inahubiriwa bahari na miti na watu na watu wote. Halafu inasema hii hukumu kabla haijatokea, yaani wakati inapoendelea bila kufungwa, mnyama ametokea, na ndio huyo nimewambia wa pembe 10, na yeye ako na vichwa 7, na yeye ametoka baharini, miguu ni ya dubu, kinywa ni cha simba, mwili ni wa chui, ana sanamu yake, sanamu ya mnyama, wanafanana. Na ajabu ni kwamba wakifanana, basi yule aliyoniwekea viti leo taongeza. Basi unasikia shughuli za huyu mnyama na sanamu yake, maana wako duniani, wacha wasikae hapa mahali pazuri, maana wako duniani. Hapa kuna mnyama ambaye anafanya dunia yote kumsujudu yule mnyama. Huyu mnyama yeye katika Ufunuo 13 tulisoma fungu la 11. Yeye tulisoma habari zake tukasikia ako na pembe ngapi? Wale mnakumbuka, na mzee wangu alikuwa anakaa mahali fulani hapa. Tulisoma tukasikia ako na pembe ngapi? Ambaye anafanya dunia yote na yeye anakozesha dunia yote kumsujudu huyu mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kufanya nini? Msomaji sasa soma, usome 13, 11 na 12 na 13 na 14. Ndio tumalizia hapa, tukirudi hapa juu kwa haraka. Soma Ufunuo.
Ufunuo Sura ya 13 aya ya 11 inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili kama mwanakondoo, akanena kama joka, naye akatumia uwezo wake wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake.
Ndio.
Naye akaifanya dunia na wote wakaao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Huyu mnyama tunasoma habari zake hapa saa hii. Umesikia ana pembe ngapi? Na amesikika akitoka wapi? Wale mmesikia anatoka wapi? Nchi kavu. Soma fungu la 13.
Naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Huyu ndiye anafanya ishara, moto utoke mbinguni uje kwa wananchi mbele ya wanadamu wote wakiona. Na huyu mnyama wa pembe mbili niliwaambia ni Amerika katika unabii. Endelea.
Naye awakosesha wale wakaao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kufanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakaao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Sasa sikia rafiki yangu, Amerika katika unabii wanashikana na Europa katika unabii, na sanamu ya mnyama imeungwa, na ndio unasikia yeye anawakozesha wakaao juu ya nchi, akiwaambia wote wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu huyu mnyama ambaye ni Europa katika unabii. Tunaposema Europa katika unabii, unajua kulikuwa na the Roman Empire ambayo ilikuwa inatawala kule Europa, ambayo utawala wa Kirumi ulipoanza mwaka 168 BC ukagawanyika mwaka wa 476 476 AD ukagawanyika, lakini ulibaki ikiwa ni Europa, ikagawanyika mara 10. Ndio unasikia kuna France, unasikia kuna Spain, unasikia kuna England, hizo nchi zote, Portugal, ndio Europa katika unabii. Hawa Europa wameungana, wanaitwa the superpower, na Amerika inaitwa superpower. Lakini hapa kuna sanamu ya mnyama ambayo unasikia imeungwa na watu wa dunia nzima. Soma fungu la 8. Hapa kuna kitu nataka nikuelezee, ndio narudia rudia kidogo ili nikikuuliza swali hautaanguka. Soma fungu la 8.
Ufunuo 14 aya 8 inasema,
13 fungu la 8.
13 aya 8, neno la Mungu linasema, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia.
Fungu la 9.
Mtu akiwa na sikio na asikie.
Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu huyu mnyama, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Na mtu akiwa na sikio, na hiyo si ya kusema, hata fungu lenyewe si la kusoma mtu akiwa na sikio, maana kila mtu ako na sikio. Lakini imeandikwa kila mtu ana sikio, mtu akiwa na sikio na asikie. Kwa nini? Isaia alisema mna macho lakini mna masikio lakini. Kwa hivyo mtu akiwa na sikio na asikie, kwamba watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu huyu mnyama na sanamu yake. Hii ikiwa imesemwa katika Ufunuo 13 fungu la 8 na Ufunuo 14 ikasema kwamba saa ya hukumu yake imefika. Sasa soma 14 fungu la 8, ambaye malaika mwingine alionekana, na alionekana akiwa na ujumbe wa kusema nini? Fungu la 8.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu yake, mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Hapa juu malaika alionekana na injili ya milele, na ndio nimewaambia akatangaza mpaka saa ya hukumu.
Imefikia hapo. Malaika wa pili ambaye alionekana anakuja anatangazia dunia, Babeli imeanguka, imeanguka Babeli. Sasa nataka nikuelezee, Babeli haitakuja kuanguka wakati ule. Wakati huu ambao unasikia hukumu inaendelea, hivi karibuni hukumu ya upelelezi itafungwa na itaisha kwa watu wa Mungu katika nyumba ya Baba. Nayo Babeli imeungana pamoja. Na Babeli ndio hii inakuja kutangazwa, imeanguka Babeli. Ufunuo 14 fungu la 8 ikielezea malaika aliposema imeanguka, imeanguka, hakuongezea kitu. Na nataka niwaambie, alisema imeanguka tu, hakuongezea kitu. Mpaka malaika mwingine ameonekana, Ufunuo 18 fungu la kwanza, akitangazia watu, tokeni kwake, enyi watu wangu, tokeni Babeli. Huyu malaika wa pili alisema imeanguka. Hakusema tokeni, hakusema kuna hatari, ni kusema alisema Babeli imeanguka. Kwa nini? Imeanguka kwa sababu sanamu imeungwa. Sanamu ya mnyama imetengenezwa. Na sanamu ya mnyama inapotengenezwa na mnyama yuko tayari na Amerika imeshikana, nataka niwaambie, miaka ile Amerika haikuwako. Miaka ile huko nyuma Amerika haikuwako. Danieli akionyeshwa wanyama haikuwepo. Hawakuwepo. Maana wamekuja tu juzi, ilikuwa May 4, 1776, na wakajitangazia uhuru wao. Na sasa wametokea wakiwa mnyama wa pembe mbili. Ametokea wameshika dunia nzima. Na ukishika dunia nzima wameshikaje? Niwatangazie kwa haraka na sio siasa kwamba baada ya Second World War, ndio wale mmesoma shuleni mnajua, ndio kulitengenezwa kitu kinaitwa League of Nations. The League of Nations. Halafu wakaweka headquarters zao kule Geneva, ambapo hata walikuja wakatengeneza kitu kinaitwa the Monetary Fund, ambayo kila nchi inaenda inapiga magoti, inapewa loan. Napiga magoti, mnapewa loan, na utakuwa mnafinywa kwa ajili ya hiyo pesa. Halafu juzi wamehamisha headquarters zao kutoka kule Switzerland, Geneva, ikapelekwa New York, mahali wamejenga mnara mrefu, ofisi za UN. Ilitolewa jina kutoka League of Nations ikaitwa UN, United Nations, ambazo wameweka headquarters zao Marekani. Ni vile sitaki kukupeleka zaidi, lakini ukisoma kitabu kinaitwa Illuminati 666 utakuja kushangaa nani alinunua uwanja huo, 18 and a half acres ambazo alinunua na pesa zake, na akatoa dollars maelfu kiasi fulani wakanunua, na akasaidia United Nations kujenga. Leo imesimama hapo, na hivi karibuni walishaozungumza, wametengeneza kitu kinaitwa the World Parliament, Parliament ya dunia nzima, ambayo wamekaa chini United Nations, wanajibadilisha sasa kama vile walivyotoka kuwa United Nations, League of Nations wakawa United Nations, wamejibadilisha sasa, wanajipanga how to govern and rule the whole world. Na hiyo sasa vile wamebadilisha, huyo ako duniani hapa kwetu ama ni kule nje? Halafu vile wamebadilika, wamesema ili waweze kucontrol world population, ndipo waweze kucontrol terrorism duniani, ndipo waweze control world economy, ndipo waweze kucontrol hata vita zote za dunia na serikali za dunia na world resources na climate, world climate, ndio tunasema climate change, na waweze control mambo hayo. Lazima watoke kuwa wa United Nations, watengeneze World Parliament ambayo wataweza kuicontrol kwa kugawanya dunia katika vipengele 10, zinaitwa bioregions, zinaitwa the 10 bioregions. Ukitaka enda ugugu tu mwenyewe uangalie, ulize the world 10 bioregions, utaziona, ambapo The World Parliament iko na branches 10, iko na bioregions 10. Dunia hii yetu saa hii tunaongea imegawanywa mara 10. Haitagawanywa, imegawanywa mara 10. Na ukitaka tafuta kitabu kinaitwa En Route to Global Occupation. En Route to Global Occupation itakuonyesha. Andika hiyo title, utaenda utafute na ujaribu hata kugugu En Route to Global Occupation, alafu uangalie the 11 bills ambazo walivote wakiwa katika parliament, wakiwa kule India, New Delhi, India. Na wamekaa wamekutana katika parliament sehemu sehemu, halafu wakagawanya dunia hii mara 10, zinaitwa 10 bioregions. Yaani nchi zinaungwa pamoja, halafu inakuwa ni region moja, wanakuwa na parliament yao ambayo ni ya hiyo region. Halafu Europe ambaye ndiye huyu mnyama, Europe wako na parliament yao, na hawa ni region moja peke yao, hawakuungana na wengine. America ambayo ndio North America wako na ya kwao bioregion moja. Nchi zingine zinasombwa pamoja, lakini hawa wako na yao. Sisi Afrika hapa, East and Central Africa, nchi kadhaa tumerundikwa pamoja wote, tunaitwa East and Central Africa, na sisi pia tuko na bunge letu. Kando na bunge za nchi, tuko na bunge letu. Mnajua liko wapi? Na wauliza, mna habari liko wapi? Wale mko na habari sema liko wapi? Hata huwezi kufikiri tu useme liko Dodoma ama useme iko Tanga, kuliko kunyamaza tu, ama useme iko Kenya. East and Central Africa, na liko na wabunge kutoka kila nchi. Hilo bunge liko wapi? Liko hapa Tanzania, Arusha. East and Central Africa. Bunge hilo ambalo linaangalia mambo ya nchi kikundi fulani, ambayo hii bunge ya dunia nzima, the World Parliament, ukisoma katika En Route to Global Occupation, wanasema the 11 bills ambazo wamepitisha, wana control world economy, wana control world population, wana control world governments, wana control hizo zote. Halafu sasa wanapeleka katika the branches hizi ambazo ni 10. Bila kwenda mbali, uelewe hapa tulisema mnyama hapa mnyama wa kwanza ako na pembe ngapi? Semeni kwa nguvu, ako na pembe ngapi? Ako na vichwa ngapi? Na anapewa, wanatawala na huyu mwingine anatawala na uwezo wa yule. Huyu naye ni nani katika unabii? Ni Amerika, na hawa ni Europe. Kama ako na pembe 10, sanamu ya mnyama ndio niliwauliza juzi, mtu akija hapa ambiwe chora Njuguna, atamchora akiwa na mic, mkasema ndio na wengine la. Mtamchora akiwa na saa kwa mkono, ukasema ndio na wengine ni la. Kama huyu ana pembe 10 na vichwa 7, sanamu yake lazima ifanane. Kweli rongo? Niambieni, lazima ifanane. Kweli rongo? Kama itafanana, basi hii sanamu itakuwa na pembe ngapi? 10. Lakini inawekwa nguvu na pumzi inawekwa na Amerika inende. Sasa soma fungu la 15. Tunaenda haraka haraka, alafu nikutajie pale. Soma 13, 15 Ufunuo.
Ufunuo 13 aya ya 15 inasema,
Na uende haraka kidogo rafiki yangu.
akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, ili ile sanamu ya mnyama iongee na kuwafanya hao wote waisujudu sanamu ya mnyama,
Ndio. Wasio.
na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Ndio. Endelea.
Naye awafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kulia au katika vipaji vya nyuso zao.
Ndio.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa awe na chapa ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya herufi za jina lake.
Ndio.
Hapa ndipo penye hekima.
Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu. Hesabu yake ni 666.
Sasa mpaka hapo tutakuja kusonga hapo mbele kesho, lakini kile nataka hapa ushike leo, huyu ni mnyama, hii ni sanamu ya mnyama, na sanamu ya mnyama itatiwa pumzi ya kunena na Amerika, na sanamu ya mnyama itanena, na watu wote ambao hawataisujudu watauawa. Wote hawataisujudu watauawa. Tena hutaweza kununua wala kuuza usipokuwa na alama ya huyo mnyama hapa ama chapa ya jina lake. Na ndiyo inasema, na hapa ndipo penye hekima, walio na hekima hapa, walio na akili wa hesabu hesabu ya mnyama huyu, maana namba yake ni 666. Sasa hapa nataka ushike, hii ni sanamu ina pembe 10. Mfumo ambao umeundwa sasa dunia nzima, wamegawanya dunia mara 10, na yule ana pembe 10. Na ukisoma Danieli unasikia na hizo pembe 10 ni wafalme 10. Sasa hapa kuna hizo 10 ambao zimewekwa, ziko na nguvu, zinatawala, lakini ni kwa muda kidogo na hazijaanza. Ndio unasikia World Parliament iko na 10 bioregions. Unasikia Australia imepewa iko number 3. Alafu unasikia America iko number 1, Europa iko number 2, na wale wengine number 3 na Japan. Halafu sisi Afrika, mahali hii region yetu tuko number 8, maana tunaenda kulingana na uwezo wa kiuchumi. Asia ndio iko number 10. Tunang'ang'ana hapo na hatuna habari kwa nini tuko hiyo, hata unashindwa ni kwa nini. Halafu unasikia hata kibiashara, kila parliament inasimamia na iko na chama chake cha kibiashara ya kukontrol wanabiashara, ili siku ile utasikia imefungwa, hakuna kununua, hakuna kuuza. Usipokuwa umepitishiwa kibiashara hutapona. Na chama chetu hapa East and Central Africa kinaitwa, wale mnakumbuka chama cha biashara kinaitwaje? Iko kwenu hapa Arusha, na Arusha iko Tanzania, kwa hivyo peleleza. Chama chenyewe cha kibiashara kinaitwa COMESA. COMESA ndio inasimamia wanabiashara East and Central Africa. Na ajabu ni kwamba wewe ambao unauza mtumba hapa Kariakoo, na wewe unauza nyanya pande hii na uko na kahoteli pale, wacha nikuhakikishie wewe si mwanabiashara, maana haupo. Hata ukitafutwa kwa internet haupo. Wewe na hiyo tu biashara yako, hiyo ni riziki unatafuta tu kidogo, hauko katika listi ya wanabiashara. Sikuvunji moyo, endelea kuuza, labda biashara itaamuka, lakini haupo katika chama cha COMESA cha wanabiashara, haupo. Kule ni wale ambao ni wenye biashara, yani people who matter, na wasipofanya biashara uchumi unatingizika. Wewe hata ukifunga biashara yako miezi 3, hakuna mahali utatingiza uchumi, hata Ukonga peke yake, si hata Dar es Salaam, hata Ukonga hautishi kitu. Kwa hivyo uwe unajihesabu tu mahali watu iko, hata wewe uko kwa sababu uko hai, lakini ukweli hauko mahali popote kwa chochote. Maana kwa biashara hauko, kwa waliosoma hauko, kwa walio na sifa hauko, na kwa watu wengine ambao wanaweza toa mashauri kwa nchi haupo. Ndio unaona mambo inapitishwa na haulizwi, maana hakuna kitu. Na ukweli, elewa tu mahali unasikika ni kanisani, maana unaweza kwenda kwa pasta, unamwambia kuombea na kuambia dada yangu kaa hapa, yaani hapo unaeleweka. Lakini kwingine kote haupo. Hata rais akipita hivyo unaondolewa, maana kama kuna mtu analeta tabu ni wewe kwa kwenda mbele, toka. Na hakuna mahali ulipo. Na wacha nikuhakikishie, hata katika ulimwengu wa biashara haupo, na hiyo shughuli katika chama cha COMESA in Eastern Central Africa kina wale ambao wanajali na kuna kile wanapanga, na mipangilio imepangwa ikaisha. Bioregion zote 10 wamepanga. Na nataka nikuambie hivi karibuni, maana mambo haya yote yanapangwa wakati hukumu inaendelea. Hukumu inapoisha, kile kinafuata ni mlango wa rehema unafungwa.
Na mlango wa rehema ukifungwa kanisani, mlango wa rehema unapofungwa kanisani, nataka nikuhakikishie mambo yatakuwa mabaya zaidi. Hivi karibuni mlango wa rehema utafungwa, bado haujafungwa. Ukifungwa, kile kitafuata baada ya mlango wa rehema kufungwa, kile kitafuata hapa ni shaking, inaitwa pepeto. Pepeto. Na wakati shaking inapokuja na mlango wa rehema unafungwa, hii ni shughuli za kanisa. Na ndio niliwaambia jana, hakuna kanisa la kweli duniani kama Seventh Day Adventist ambalo liko na ujumbe kamili kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hata kama utapotea, utapotea maana uliamua kupotea, na utapotea maana ulikuwa hauendi mahali tangu mwanzo. Lakini ni kanisa la Mungu liko na ujumbe wa kweli. Hata ukitukanwa kaa hapo, hata ukisengenywa katalia hapo, hata wakuite umbwa, wewe usiogope, bora usibweke. Ukiitwa umbwa usibweke, songa mbele, wapenzi wa Bwana, haleluya. Maana katika hii safari ya kwenda mbinguni, shetani ameweka umbwa wake barabarani, ameweka panya wa shetani, ameweka hata paka, ameweka viruka njia wengi wako huko wa kila namna. Na wewe angalia msalaba kule juu na usonge mbele, lakini ukisonga umbwa abweke wa shetani, uchukue mawe urushe, halafu baada ya kurusha na kuwafukuza tena usonge tena umbwa mwingine uchukue mawe, hutafika. Ukitaka amani, usichokosane na mtu yoyote katika kanisa hili, maana hujui ni nani anaenda na ni nani alitumwa. Ukisoma Pambano Kuu, Great Controversy, inasema maagenti wengi wa Ibilisi wako ndani ya kanisa la Mungu na wamekaa tu, hata wanaimba kwaya, wanaweza kuwa hata viongozi wa idara, wanaweza kuwa hata wazee wa kanisa, wanaweza kuwa hata wachungaji, wanaweza kuwa hata viongozi ofisini. Hujui ni nani alitumwa ili akuangushe. Kataa kwa jina la Yesu. Tukanwa, songa mbele. Shuhudiwa, songa mbele. Maana wenye kuongea hakuna aliyekuita. Usisahau na mwito wako. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Angalia yule aliyekuita na usonge mbele. Wachaguane kazi kanisani, nyimwa, usiogope. Songa, maana ulipoitwa hukuambiwa ukija utakuwa na kazi gani. Songa mbele, haleluya. Wacha waseme kile watasema, songa mbele. Watasema wachoke, maana siri ni moja. Kama hautaki watu wakunene, kama hautaki watu wakusengenye, na kufichulia siri leo. Moja, ufe haraka. Ufe. Ukitoka hapa enda kufa. Ukisha kufa ni wiki moja uzikwe na hii maneno iishe. Hatutaongea habari yako tena milele. Lakini ukiwa hai tutakusengenya. Na hii elewa, whether you like it or not, sanamu ya mnyama imeundwa. Halafu bioregions iko na pembe zake 10. Bioregions dunia imegawanywa mara 10. Na vile imegawanywa iko na parliaments zake 10 na zinafanya kazi. Hivi karibuni vita itakuwa ni kali, na ukitaka kujua soma 16:13 Ufunuo. 16:13 Ufunuo. Ili tukienda kumalizia malizia, soma inasemaje?
Ufunuo 16 aya 13 inasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha lile joka, na katika kinywa cha yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Ndio, endelea.
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Swali kabla sijauliza, maliza hapo.
Aya 15 inasema, tazama naja kama mwizi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake.
Alafu na kuwakusanya.
Wakawakusanya hadi mahali paitwapo kwa Kiebrania Harmagedon.
Asante. Nasema dhambi za ulimwengu zinapanda na kufika mpaka mbinguni, wakati sheria ya Mungu itakapokanyagwa na kufanywa kuwa si kitu, Wakati ambapo sabato ya Bwana itakapotupwa katika mavumbi na wanadamu kukubali kuipokea, taasisi ya kipapa nilikueleza hii kupitia mkono hodari unaosinikiza sheria za nchi, kupitia mkono hodari ambao Amerika ikisema nchi zote zinaanguka, na ndiye anawakosesha wakao juu ya nchi, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu huyu mnyama. Sanamu imeundwa, kile kimebaki ni Amerika iweke sanamu pumzi ndipo inene, na ikinena kila ambaye hata sujudu hii sanamu atauawa. Sasa akiweka pumzi na hapa nayo unashangaa hukumu imeisha, mlango wa rehema sasa utafungwa. Nini inafuatana? Wanasema hivi, kwanza alama ya mnyama itawekwa, amri ya Jumapili itatekelezwa katika nchi ya Marekani. Jambo hili linafuatana na majanga kutiisha na hukumu zitakazo ziujia ulimwengu kwa wakati huo. Yaani alama ya mnyama inawekwa na Sunday law itatangazwa Marekani. Na niliwaambia juzi wakati walipokuwa katika climate change, wamesema ili tuokoe hii dunia, siku moja itengwe ya kuweza kufanyia dunia first aid, ambao kila wiki magari haitasafiri, industries na factories zitafungwa. Na wakasema ni Jumapili. Marekani wameanzisha. Hivi karibuni Sunday law inakuja. Inakuja wakati gani? Inakuja tu wakati hukumu imeisha katika nyumba ya Baba, mlango wa rehema utafungwa. Sasa utakapofungwa, kile kitakachofuata ni pepeto. Kuna watu wengi wako kwa hili kanisa watafagiriwa nje, lakini ndipo dunia iweze kuwa kali kwa kanisa. Unasikia Yohana anasema, niliangalia nikaona roho tatu za mashetani, roho tatu mfano wa vyura ambao zinatoka na kuwaendea wafalume wa dunia. Kwa hivyo bioregions zote 10 zitakuwa active na wafalume wa dunia. Hapa inasema wafalume wa dunia wote wametembelewa na roho hizo za mashetani na kuwatayarisha kwa vita ya mwisho, pambano kuu, vita ya mwisho wafalume wa dunia, vita ya mwisho ya pambano kuu. Sasa angalia kama wameungana prime ministers, presidents. Nina kitabu hapa kinaitwa The Dark Secrets of the New Age. Inasema wakuu wa majemedari, wakuu wa jeshi, majemedari, hata na mawaziri, hata na mapresidents, matajiri, business people, wote wameungana. Imefungwaje matita matita? Wanasema World Parliament, chini yake bioregions, yani parliament za regional parliament kama hiyo yetu. Halafu kutoka huko national parliaments sasa za nchi. Halafu kutoka huko zinaitwa county parliaments, ndio county assemblies katika new constitution ambayo kila nchi inaambiwa lazima iweze kuwa na county. Kwetu tuko nazo 47. Halafu chini ya county, halafu kuna nyumba 10. Unapatwa, wanaamua huko juu, inakuja kwa region, inakuja kwa national, inaenda kwa county, inaenda mpaka kwa nyumba 10. Niambie utatorokea wapi? Nilipoingia kwa hii kanisa nikiwa mgeni, tulikuwa tunasema Sunday law itakapowekwa, tusikia inawekwa, tunakimbia wote na kuelekea msituni, tutaingia kwa milima huko. Wapi? Unakimbia wapi? Misitu yote already kuna security guards wanalinda misitu. Hata unapokuja wanakuona na wanasema hawa ndio poachers wanang'oa ndovu pembe, kujeni. Niambie utapitia wapi? Utaenda pango gani? Na unaona na satellite kutoka juu, unaona na satellite. Wewe na Biblia yako mbio kwa msitu, unaenda wapi? Saa hii hakuna shida. Biblia inasema umeshindwa kukimbizana na wa mguu, wafarasi wakija utaweza. Saa hii hakuna shida. Kanisani unakuja saa 4, saa 8 hauwezi kurudi wewe. Halafu zaka umekula yote, sadaka umetoa kama dawa, Na unaweka kwa bahasha hapo, unaandika jina tu, unatisha ili uonekane ungali upo. Hiyo peke yake imekulemea. Siku ile utapimwa na satellite, unaonekana na amri imewekwa, na kila mahali unalindwa, kila mahali unamulikwa. Niambie utaenda wapi? Na akasema kama sio kwa sababu ya watakatifu siku hizo zikafupishwa, hakuna atakayeokoka. Hawa wote hawa wamemwagiwa roho, wamemwagiwa roho za mashetani. Na roho za mashetani niliwasomea mahali nasema all demons ambao walitoka mbinguni, malaika waliotoka na shetani wako hapa duniani, wanafanya kazi mara 10 zaidi ya wale wengine ya wakati wa mitume. Wote wako duniani. Hizi roho za mashetani zimeendea wafalme wa nchi. Wafalme wanaongea na kauli moja na wamepitisha. Sasa juzi waliposema hakuna kupanda ndege usipokuwa na certificate ya COVID, hata ukienda airport huwezi panda ndege. Juzi tulipokuwa Magomeni tukirudi Kenya, tulipopanda ndege nikaona tuko watu 14. Mimi na mke wangu na wengine 12. Nikauliza crew, kwa nini watu 14? Kaniambia iko shida ya kusafiri. Iko shida sana. Shida ya kusafiri, watu 14. Tukija hivi tulikuwa wengi. Certificate yenyewe wameamua watu namba kubwa imekatwa. Hata ukipewa free ticket huendi kama huna certificate. Watarudi hapo tena wafunge ingine, wafunge ingine. Halafu waseme hutaenda hospitali, hata Muhimbili hutaenda. Halafu wataweka amri kwa bank, ukienda na kadi yako kutoa, hutoi kitu, naambia leta certificate. Tena naulizwa namba yako, wakipiga hivi inatokea. Hauna kitu. Naambia kwa heri. Pesa yako iko lakini kwa heri. Wamefreeze. Ndio utagundua hapa mambo ni magumu sana. Na ndio unasikia baada ya hukumu, ndio sababu mlango wa rehema utafungwa. Ndipo watu wa Mungu watakaobaki watamwagiwa mvua ya masika. Roho Mtakatifu, mvua ya masika watamwagiwa hapa, ndipo waweze kupambana na hizi roho chafu. Watu wa Mungu watamwagiwa roho, naye shetani atamwaga yake. Pambano kuu litaanza. Swali ni hili, uko tayari kwa pambano kuu? Nisome nikimalizia sehemu hii ili tuweze kuendelea baadaye kesho. Wanasema neno moja hivi, ulimwengu wote unatazama kwa namna isiyoelezeka matukio ya wakati wa mwisho na pambano kuu kati ya wema na uovu. Watu wa Mungu wanakaribia mipaka ya ulimwengu wa milele. Prophets and Kings, ukurasa wa 148. Na Kristo ameahidi zawadi ya Roho Mtakatifu kwa kanisa lake. Ahadi hii ni kwa ajili yetu kama ilivyokuwa kwa wanafunzi awali. Ni ahadi tumeahidiwa ya mvua ya masika. Halafu inasema ni kwa wale tu wameamua kusimama imara, ambao wanaandaliwa. Roho humwagwa kwa wale tu wanaomngoja Mungu kwa unyenyekevu, wanaotazamia uongozi na neema yake. Jina la Bwana litukuzwe. Swali ni hili, uko tayari kwa ajili ya kumwagia mvua ya masika? Uko tayari kabisa? Hata unapojisikia, maana kusema ndio ni rahisi, lakini unapojisikia na unapoelewa fujo ile unakuwa nayo kwa kanisa, uko tayari kweli? Hata ukiangalia uulizwe, ulikuwa ukiimba kwaya zamani? Ndio. Ulitoka? Ndio. Na wewe ni shahidi, ulitoka? Ndio. Ulitoka vile ulijawa na Roho mpaka ukatoka? La. Ulitoka kwa hiari? Ndio. Na unadhani unaenda tu mbinguni? Ndio anasema it is a solemn statement that I make to the church that not one in 20 whose names are registered upon the church books are prepared to close their earthly history. Ni huzuni, ni msemo wa huzuni ninaousema kwa kanisa kwamba kati ya washiriki 20 hakuna hata mmoja ako tayari kwa hakika kufunga historia yake duniani kama Mkristo. Anasema there is verily Anasema their other history and would be as verily without God and without hope in the world as common sinners. Tuko tu duniani tukiwa kama wenye dhambi wa kawaida. So many are brought into the church their own unsubdued spirit unrefined. Yaani wengi tuko hapa na ile hali yetu ya kawaida na ile hali ya kizamani bado haijakuwa refined, haijaoshwa na Roho Mtakatifu ama na damu ya Yesu. Na ndio hapa tunaonekana we are Christians. Inasema those who claim to be Christians and will confess Christ should come out among them and touch not the unclean thing and be separated. Wakati unafika mlango wa rehema utakapofungwa, pepeto liweze kuja, wale wote wamejaa kanisani na hawako tayari kwa ajili ya mbinguni watapepetwa nje. Kesho tutakuja kuona kwamba hukumu imeisha, mlango wa rehema umefungwa, ndio. Sasa kile kimebaki ni nini? Mlango wa rehema unapofungwa, nini itakaofuata mlango wa rehema kufungwa? Ni pepeto litakuja kanisani, watu watolewe. Halafu sasa mvua ya masika itamwagwa, na ikimwagwa sasa kile kimebaki, kila mmoja anayemwagiwa atatangaza kilio kikuu, ndio loud cry. Hii kuanzia pale mpaka hapa ndio inaitwa pambano kuu, final final war. Maana dunia itakuwa imemwagiwa roho za mashetani, nao kanisa limemwagiwa roho wa Mungu. Ni roho kwa roho zikigongana, roho za mashetani na roho wa Mungu, roho za mashetani ndani ya watu, roho wa Mungu ndani ya kanisa. Dunia itakuwa kali tukitangaza kilio kikuu. Na wacha nikuhakikishie, namba kubwa ya watu watatoka kanisa, na watakapotoka usishangae kanisa limejaa watu 4,000, maana ikiwa ndani ya 20 hakuna hata moja. Sasa roho akimwagwa watatoka, pepeto likija watatoka. Wale watakaobaki wanaitwa the little flock, kakundi kadogo, the little flock ndio inaitwa kanisa la masalio, waliosalia wakati wengine walienda. Na hawa ndio watatangaza kwa nguvu, na watu 1,000 watakuja, watu 1,000 wanakuja wakisikia ujumbe wanakuja, na hawatakuja kanisani, maana hatutakuwa na nafasi ya kwenda kwa kanisa na kubatizwa. Watu watakuwa wanakuja watu 1,000 mahali wameamini, wote wanabatiziwa hapo. Wapenzi wa Bwana, haleluya! Na Roho wa Mungu atawabatiza, na Roho wa Mungu atawabatiza, na Roho wa Mungu atawabatiza. Na wale watatangaza ni waliojazwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Haleluya. Hebu kaa hivi ujaribu kujifikiria hivi uone, unasikia kama una dalili ya chochote cha mbinguni? Maana mambo ni mawili tu, wale wa kuwekwa muhuri watawekwa muhuri na watajazwa Roho, na wale wengine wote watapokea alama ya mnyama. Kwa hivyo nataka nikuambie, usiogope. Mwambie aliye karibu nawe, usiogope, hautatoka bila kitu. Hautatoka bila kitu, usiogope. Mungu hawezi kukuachilia, hautatoka bila kitu. Kama hautapata muhuri wa Mungu, utapata alama ya mnyama. Hautatoka bila kitu. Kama hautapata muhuri wa Mungu, alama ya mnyama inakungoja, hautakosa kitu. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Na kesho tutakuja kuona tunapokuja kumalizia vita hii itakapoisha, ili tuweze kuwa tayari, maana ushindi ni wetu tukiwa na Yesu. Itakapomalizika hiyo vita, Mungu atatoa tangazo la vita ya mwisho kugonga dunia na mapigo saba. Halafu watakatifu tuanze safari ya kwenda mbinguni. Haleluya. Tutakuwa na wewe. Ni wangapi wangetamani kuwa katika hiyo safari ya mbinguni? Kama ungetamani kesho tuwe na wewe hapa, Tuwe na wewe hapa ili tuone mwisho wa vita, vile tutashika safari ya kuelekea mbinguni, na tutakuwa na wewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Na kama ungependa kuwa pamoja nami, ungependa tuwe pamoja nawe katika hiyo safari ya mbinguni, simama na miguu yako. Na ukisimama na miguu yako mahali ulipo, usonge uje hapa mbele kama vile tulivyosimama jana, uje hapa mbele kama vile tulivyokuwa jana, na ndugu moja anisaidie kuondoa viti, usonge uje hapa mbele ili tuweze kuwa na maombi ya pamoja. Mtumishi wa Bwana Pastor Singo leo watatubariki wachungaji hawa. Ukisonga kuja hapa mbele, unasonga mbele, muje wote mbele. Wachungaji tutakuwa upande wa chini, pandeni mpaka hapa juu ili tuwe na muda wa kuombewa na tuwe na muda wa kubarikiwa, na usisimame nyuma ya taa, usonge hapa mbele na ndipo tuweze kuwa tayari kwa kubarikiwa. Watumishi wa Bwana watatuombea, watumishi wa Bwana watatubariki. Usinipite Mwokozi,
Unisikie
unapozuru wengine,
usinipite, ewe Bwana,
Bwana, Bwana, naomba
Bwana, unisikie
unapozuru wengine, usinipe. Tunapoimba hilo fungu lingine, tutakuwa na maombi makundi mawili. Wote wanaotoa maisha yao kwa Yesu, wote ambao mliojitoa jana, wote ambao mnataka kujitoa na leo, wakati tunapoimba, songa hapa mbele. Hizo baraka za Mwenyezi Mungu kupitia watumishi wako zikupate. Usiogope, unajijua maisha yako, na ungetamani uwekwe hiyo nguvu ya mbingu, utayarishwe, upigane vita ukiwa upande wa Yesu. Unaelewa maisha yako. Haujabatizwa? Ndio. Ungependa kutayarishwa kwa ubatizo? Ndio. Songa hapa mbele. Ulibatizwa? Ndio. Uliteresa ukarudi nyuma? Ndio. Mimi Njuguna au mchungaji Jimora hata kuuliza hata mchungaji Singo, we mwenyewe unajifahamu. Songa hapa mbele, tunaomba pamoja. Na unaelewa hata maisha yako ya ndoa, una kasoro ambazo hazikuruhusu hata kwenda mbinguni. Usimdanganye Roho wa Mungu. Unaelewa umekuwa ukifanya kazi na Sabato. Sitaki nikusomee madhambi yote ndio uje. Unaelewa. Ukipimwa hivi, Roho wa Mungu anapopita juu yetu, akifika karibu nawe anasema mene mene tekeri na peresi, anaenda. Usikubali, njoo hapa mbele tuombe pamoja wakati tunaimba fungu hilo lingine.
Kiti chako cha rehema
Na kitazama,
nakitazama, magoti napiga pale, nisamehe ewe Bwana, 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 naomba unisikie
njoo njoo tu hapa oti na hapa nisamehewe Bwana, naomba unisikie,
unapozuru wengine, usinipite.
Endelea kuja bila kuogopa, maana hauji Njuguna akuone.
Sina ya kutegemea ila wewe tu.
Kuja tu, Yesu anakuona. Toa maisha yako kwa Yesu, mlango wa rehema utafungwa.
Uso wako uwe kwangu na kuabudu ewe Bwana, Bwana, Bwana,
Usikubali kufungiwa nje. Wewe ndio unasafiri na Sabato, wewe ndio unafanya kazi na Sabato. Njoo hapa, toa maisha yako kwa Yesu.
Unapodhuru wengine, usinipite,
Unapozuru, usikubali kuachwa na hizi baraka za watumishi wa Mungu.
wewe tu umfariji,
Usikubali kuachwa. Dhambi usioungama itakumaliza. Songa hapa mbele. Na mbinguni.
sina mbinguni
Unaelewa ndoa yako haiko sawa?
wala duniani kote, Bwana mwingine.
Njoo tuweze kuombea. Bwana mwingi,
Ewe Bwana, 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 naomba
naomba uni.
sikie
Hata kama hautabatizwa kesho, hautabatizwa kesho kutwa, lakini unaelewa njia zako haziko sawa, njoo hapa mbele, watu wa Mungu wakubariki.
unapodhuru wengine, usinipite. Ewe Bwana, Bwana, Bwana,
Songa hapa mbele. Unisi.
unisikie
Hapa kunaye dada yuko hapa, hapa kunaye ndugu pale na dada hapa.
unapodhuru
Ni wewe Roho wa Mungu anasema uje hapa.
wengine,
Anaelewa njia zako hazijakuwa sawa, na hata wewe mwenyewe unajua.
usinipite,
Usimdanganye Roho wa Mungu. Tunapoimba fungu hilo ni la mwisho na hatutakuita tena.
sina ya kutegemea
Njoo wakati wa hapa mbele, na wewe hapo na wewe pale.
ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu.
Uso wake uwe na kuabudu.
Ewe Bwana, Bwana,
Songa hapo mbele, songa hapo mbele.
Bwana, naomba unisikie
Mungu akubariki, songa mbele hapo. Sikie. Songa karibu, songa karibu ndugu yangu. Mungu akubariki, songa hapo.
unapodhuru wengine,
Asante sana. Ufalme wa shetani unabomoka.
usinipite.
Pastor Jimora atawaongoza wageni wetu vile watatuombea siku ya leo, maana ameishi kuomba wiki nzima, na kama hutaki kuachwa na hizi baraka na wageni wetu, tunapoendelea kuomba songa. Wale mmekuja msonge mbele kidogo hapa ili muonekane hapo, mbingu inakuona, maana ufalme wa mbinguni ni wako. Na wengine hapo shetani anakuambia usikubali kutoka, mwambie shetani shame on you, unaenda kwa Yesu.
Amen.
Pastor, ongoza wageni wetu vile watatubariki
Pastor Baraka Raiza, utaombea kundi la waliojitoa mbele. Uwaombee, Bwana awashikilie katika maisha yao na mioyo yao isirudi nyuma. Pastor Kaja, utawaombea watu wa Mungu huko nyuma. Ombea shida zao na magonjwa na mambo yaliyojifunga yafunguliwe. Pastor Singo atawabariki watu wa Mungu. Utubariki na ubariki kazi za mikono yetu na mambo mengine ambayo Bwana atakujalia. Maombi yetu yatakuwa mafupi.
ili tuweze kuombewa. Nyinyi mkiwa songa mbele hatua moja, wagonjwa wote wakae hapo nyuma wanaoombewa, mfuate laini hiyo. Kama wewe si mgonjwa na una shida na mwili, utarudi nyuma hatua moja. Wagonjwa msonge hapo mbele, wagonjwa wa mwili na wagonjwa wa ndoa za maisha mkae hapo ili waombewe pia.
Sogea.
Na kama wewe huna shida yoyote, ndio urudi nyuma, maombi yatakupata huko.
Wewe tu umfariji, sina mbinguni wala duniani kote, Bwana mwingine. Ewe Bwana, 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 naomba unisikie.
Kalvari. Na ndiyo maana jioni ya leo tuna ujasiri wa kuja mbele zako. Ndiyo maana jioni ya leo tuna ujasiri wa kuliitia jina lako. Asante kwa nafasi ya wokovu ambayo umetupatia. Asante kwa ajili ya kumtumia mtumishi wako kwa maneno ya jioni ya leo. Kwa wakati mwingine tena tumekusikia. Asante kwa sababu ya Pastor Njuguna, kwa vile ambavyo amezungumza nasi na mioyo yetu imechomwa na kuja mbele zako jioni ya leo. Sasa hatujaja kwake, tumekuja kwako, tumejitoa. Tupokee Mungu wetu. Tupatie kumbatio la upendo tena kwa wakati mwingine. Tupatie joto la upendo tulihisi na kulisikia kutoka kwako. Kwa ajili hiyo ninaomba kwa ajili ya wale ambao wamekuja mbele zako, wamefanya maamuzi ya kuyatoa maisha yao kwako. Na wanapoyatoa maisha yao kwako, wewe unahitaji kuikiri imani. Na wao imani yao kwako wameamua kuidhihirisha usiku wa leo. Ninaomba uwashindie vita ndani ya mioyo yao. Washindie dhambi, ukawashike kwa mkono wako. Wainue wewe ambaye unawapenda wa dhambi na kuwakumbatia, ukawashike jioni ya leo kama vile kuku anavyowakusanya vifaranga vyake. Ninaomba ukawapatie joto hilo jioni ya leo kwa upendo wako. Asante Baba, ukatukubali nasi sote tulio nyanyuka kwa miguu yetu na kusimama mbele zako, maana sisi sote ni watoto wako. Tupokee na utushike kwa jina la Yesu, amen.
Mwokozi wetu na rafiki mwema, jioni hii ya pekee tumekuja kwako, maana pasipo wewe tutaenda kwa nani mwingine? Tunaomba Baba wa mbinguni, utupokee waume kwa wake, vijana kwa wazee, jinsi tulivyo. Tunakuhitaji sana kwenye maisha yetu, hasa katika nyakati hizi kuliko wakati mwingine wowote. Tunaishi katika nyakati za hatari, nyakati ambazo shetani anafanya kazi usiku na mchana, ili hali akijua na wakati mchache tu. Lakini wengi wetu tumelala usingizi. Tunaomba kupitia juma hili ukatuamshe tena, kanisa lako la Ukonga likaamke tena, wakatambue ya kuwa ni wakati wa kutengeneza mambo ya nyumba yao, wakafanye haraka, maana wokovu wetu huu karibu kuliko tulipoanza kuamini. Utusaidie wale ambao walikuwa wanaishi kwa kulegalega katika mambo ya kiroho, wakaamke tena katika jina la Yesu. Wale ambao walipoteza dira ya wokovu na walikata tamaa katika mambo yao ya kiroho, kupitia maneno katika juma hili wakasikie mwamko upya ndani ya mioyo yao. Familia zikaamke upya. Wale ambao walikuwa wanavunja Sabato, Baba, mwisho wiki hii katika jina la Yesu. Wale waliokuwa wanakula zaka, mwisho wiki hii katika jina la Yesu. Wale ambao walikuwa hawana maombi ya familia, wiki hii ikawe mwisho katika jina la Yesu. Tunataka kuona kanisa lako likiamka upya, mambo ya kiroho yakiwa juu, upendo ukionekana na umoja kwa washiriki katika kanisa la Ukonga. Tunatamani Baba ukatamalaki katika maisha ya watoto wako wanapopambana na maisha yao, Baba, wakakulingane na wewe, ili mkono wako uwe pamoja nao, mkono wako uwe pamoja na biashara zao, mkono wako uwe pamoja na ofisi zao. Wako wengine wanaogopa hata kukaa kwenye viti vya ofisi zao, wengine maduka yao wameweka mazindiko. Watoto wako wakaongozwe na mkono wako. Wakati wengine wanategemea nguvu za giza, wao wanategemea nguvu za mbinguni katika ushindi wa maisha yao.
Wengine wanapambana na hali ngumu sana. Baba, ninakusihi, fungua milango iliyofungwa katika jina la Yesu. Ndoa zikapone katika jina la Yesu.
Amen.
Wenye magonjwa ya kimwili wakapone katika jina la Yesu.
Amen.
Vijana wanaotafuta wenzi wa maisha wakapate wenzi wa maisha katika jina la Yesu. Tunaomba Baba uingilie kati maisha yetu. Shetani anatuwinda usiku na mchana, lakini tutakimbilia kwako uliye mwamba imara. Maana katika wewe tutapona, maana katika wewe tunazo nguvu upya.
Amen.
Asante kupitia juma hili, baraka zitakazonenwa na mchungaji Singo zikatendeke kuanzia hapa.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Beti moja, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Bwana akuinulie nuru ya uso wake na kukupa amani.
Amen.
Bwana akubariki mjini, Bwana akubariki mashambani.
Amen.
Bwana akubariki usiku, Bwana akubariki mchana.
Amen.
Bwana na akuponye na magonjwa yako yote.
Amen.
Bwana na akusamehe maovu yako yote.
Amen.
Bwana na abariki uzao wa tumbo lako na kazi za mikono yako.
Amen.
Tangu sasa na hata milele, na kila mmoja na aseme amen.
Amen.
Bwana awabariki. Ninyi mtakutana na karani wa kanisa.
Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao. Alisema dhahiri, nitakuja tena. Amina na uje, e Bwana. Yuaja Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi